Habari ya kuota kutupwa katika milima, na anasema anaota mara nyingi anatupwa katika mlima na usiku akiamka labda kaanguka kwenye kitanda au yupo kitandani, lakini anapata mshtuko mkubwa na moyo unampiga sana.
Naam. Tayib. Ndiyo. Naam.
Je, hii ni dalili za kurogwa?
Tayib.
Dalili ya kuota kutupwa katika milima ni dalili za kwamba kuna sheitani ambaye anakuadhib katika usingizi wako na katika maisha yako.
Naam. Ndiyo. Subhanallah. Ndiyo. Tayib.
Hii si dalili ya kurogwa. Dalili ya kuota kutupwa katika milima mara nyingi ni kuangushwa kiuchumi, kuangushwa kielimu, kuangushwa kimapato.
Naam. Tayib. Naam, naam.
Yani maana yake unapelekwa chini, umenifahamu eh?
Ndiyo. Tayib.
Na hii wanaokupeleka ni nani?
Naam.
Mashaitani wabaya ambao wametumwa wakufanyie shari zile.
Ndiyo. Ndiyo. Tayib.
Kuna watu mabingwa kufuga mashaitani, halafu wanawatuma kwa kuatilia bukhuri zao, wanamnuilia sasa kwamba fulani bin fulani, labda Subiani, nenda kwa Humudi kamfanyie 1 2 3.
Subhanallah. Naam. Ndiyo. Naam. Ndiyo.
Unaanza kuona zile ndoto sasa, maanake ruya nyingi, kuna ndoto za Mwenyezi Mungu na kuna ndoto za sheitani.
Ndiyo. Za shaitani. Tayib.
Si kurogwa huko, huko ni dalili kwamba labda kuna watu wamemtuma sheitani au mashaitani wenyewe tu wamekufanyia shari, wanakuandama katika maisha yako.
Naam. Ndiyo.
Hii ni mbaya, ukiacha unaweza ukapata maradhi ya kupooza.
Tayib. Ndiyo. Subhanallah.
Unaweza ukalala kitandani ukawa huwezi kunyanyua hata miguu, kwa sababu mwanzo ulikuwa ukiota ndoto za kutupwa tupwa katika milima na wewe hukulichukulia serious, ukatafuta tiba ya Qur'an haraka.
Ndiyo. Ndiyo.
Kwa hiyo hii ni katika dalili ya mashaitani.
Tayib.
Naam.
Ndiyo, asante sana.